Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, Umoja wa Ulaya umetangaza kuchukua hatua ya kutuma silaha kwa Ukraine kufuatia uvamizi wa Urusi. Akizungumza katika mkutano wake na waandishi wa habari, rais wa tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema hatua inaashiria kwamba huu ni wakati mgumu. Hata hivyo, zipo hatua kadhaa nyingine ambazo zimechukuliwa dhidi ya Urusi, ikiwemo zuio la ndege za Urusi katika mataifa wanachama wa Umoja wa Ulaya. Leonard Mubali na mkusanyiko wa habari kuhusiana na vita vya Ukraine.
Katika kile kinachoonekana kama utekelezaji wa ahadi za vikwazo vya Jumuiya ya Ulaya EU dhidi ya Urusi ni kwamba pia pamoja na kupeleka silaha kwa Ukraine, EU imetangaza kufunga viwanja vyote vya ndege kutotumiwa na ndege za Urusi, ambapo umoja huo pia umefungia matangazo ya vyombo vya kitaifa vya Urusi katika nchi za umoja huo. Umoja huo pia katika hatua nyingine umetangaza kuondoa aina zote za vikwazo dhidi ya wakimbizi kutoka Ukraine wanaokimbia vita katika taifa hilo. Naye rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amemwambia waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson kwamba saa 24 zijazo ni muhimu sana kwa taifa lake. Katika mazungumzo yake kwa njia ya simu na Rais Volodymyr, waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson ameahidi kufanya kila linalowezekana kutoa msaada zaidi wa kijeshi kwa Ukraine. Hata hivyo, maofisa wa jeshi wa Ukraine wanasema kwamba majeshi ya Urusi yamezingira taifa hilo kutokea kila upande, lakini vikosi vya Urusi vilivyojaribu kuingia ndani ya miji miwili, yani Kiev na Kharkiv, kutokana na kuzidiwa nguvu vilifukuzwa na kushindwa. Rais Vladimir Putin kwa upande wake amevitaka vikosi vya nyuklia kuwa tayari kwa kujibu kile kitakachofanywa na majeshi ya NATO, huku Marekani ikipinga kwamba kitendo hicho hakikubaliki. Rais wa Ukraine amesema kwamba hii leo wanataraji kuwa na mazungumzo ya kusaka suluhu ya vita hivi katika mpaka wa Belarus. Hadi sasa vita hivi vimekuwa na athari kubwa kwa pande zote mbili na Ulaya kwa ujumla, ambapo maelfu ya raia wameendelea kukimbia mapigano.
Ni taarifa yake Leonard Mubali. Tukisalia katika suala la vita baina ya Urusi na Ukraine, ni kwamba serikali ya Zanzibar imesema inashirikiana kwa karibu na ubalozi wa Ukraine ulioko nchini Kenya kuangalia ni namna gani itawasafirisha watalii wa Ukraine wapatao 1,000 ambao hivi sasa wamekwama kisiwani humo baada ya kuzuka kwa vita kati ya Urusi na Ukraine. Mwandishi wa BBC Abubakar Famau ambaye kwa sasa yuko visiwani Zanzibar amekuwa akifuatilia kwa kina suala hilo, na muda mfupi uliopita nimezungumza naye kwa njia ya simu, na hapa anaanza kwa kuelezea kile alichokipata katika pitapita zake visiwani humo.
Kweli katika pita pita yangu nimepata taarifa kwamba kweli kuna kundi kubwa la raia au watalii wanaotoka Ukraine, lakini taarifa ambazo tunazipata na vile vile katika kushuhudia ni kwamba baada tu ya kutokea tangazo la kuanza kwa vita hivi vinavyoendelea, basi hawa raia ambao wako hapa wengi wamekuwa wakijifungia sana sana katika mahoteli na wamekuwa sio watu wa kuonekana mabarabarani kama inavyokuwa siku zote ilivyozoeleka kwamba walikuwa wanapita huku na huku wanafurahia utalii wao, lakini mara hii imekuwa ni tabu sana kuwapata, na vile vile nilifanikiwa kukutana na raia mmoja wa Ukraine ambaye amekuja kutalii na mama yake hapa Zanzibar, Katerina Kalatur, na hivi ndivyo alivyokuwa anasimulia kwa ufupi tu.
Меня зовут Екатерина Калатур. Мы приехали из Украины, город Днепр.
Na huyo Regina ni ndio Katarina Kalatur ambaye yuko hapa na mamake wamekwama, na vile vile wasiwasi wao mkubwa wanasema kwamba kule nyumbani kwao kule Ukraine wamemwacha bibi yao ambaye ana miaka 84 na wamekuja hapa kwa ajili ya kutalii, lakini wamejikuta katika hali hii, wana huzuni sana na wana wasiwasi na hawakutarajia kabisa kama hali hii itaweza kutokea.
Ну, ощущаем очень большую панику, потому как до последнего момента никто не верил, что действительно такое произойдет, и мы не сможем вернуться домой. У нас там остались родственники, и очень сильно морально So Екатерина Kalatur. She is Ukrainian citizen based in the city Dnieper. She came Очень сильно морально давит на нас.
Naam, Abubakar, je, kuna uhasama wowote ambao umejitokeza kwa raia wa nchi hizo mbili ambao wako huko Zanzibar?
Kwa ufupi nimepata kuzungumza na baadhi ya raia wa mathalan kuwauliza vipi hali, wanaonekana kuchukizwa sana na hali inavyoendelea kule, wakilaumu kwamba rais wao ana makosa na kusema kwamba wao hawakumchagua rais wao. Lakini mbali na hivyo pia tulikutana na Yulia Baistrokova ambaye ni manager Moja ya hoteli hapa Zanzibar, naye anasimulia tu kwa ufupi namna gani alivyopata tabu kidogo kuwahudumia wateja wake ambao wanatoka Ukraine. Yeye mwenyewe anatoka Urusi.
Abubakar Famau, serikali ya Zanzibar inasemaje mpaka sasa kuhusiana na wageni hao waliokwama?
Serikali ya Zanzibar imethibitisha kwamba kuna kundi linalokaribia raia 1,000 au watalii 1,000 kutoka Ukraine, na inasema kwamba inafanya kila iwezavyo. Kwanza inashirikiana kwa karibu zaidi na ubalozi wa Ukraine ambao kule Kenya, na wanasema leo hii balozi wa Ukraine anatarajiwa kuingia hapa Zanzibar kwa ajili ya kufanya mashauriano, lakini kuweka mipango vile vile ya kuangalia namna gani watawaondoa sasa hawa raia ambao wamekwama katika eneo hili.
Ni Abubakar Famau akihitimisha mazungumzo nami. Hali ya wasiwasi imewakumba baadhi ya wazazi wenye watoto walioko masomoni nchini Ukraine, ambapo mmoja wa wazazi hao, Halima Hassan, aliyeko mjini Nairobi, nimezungumza naye akielezea kile kinachoendelea kwa mtoto wake na namna alivyofanya juhudi za kujiokoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mtoto wangu anasoma Ukraine, ako city inaitwa Kiev, anasoma university inaitwa Bogomolets International Medicine University. Communication ilikuwa mzuri, tulikuwa tunaongea na wao tangu hizi vita zilipoanza. Ilianza Thursday, Ijumaa tukaambiwa watoke kwa ile city, watoke ili waende Lviv. Tukasikia kule hakuna shida vile, ndio waanze watafute njia kuingia boda. Hapo wameingia boda asubuhi leo, wakapita boda. Sasa ako sawa, ako safe, ingawa wenzake wengine nasikia wako humo humo wa jamaa zetu pia wana hizo shida bado wako mahostels, lakini for them tushukuru Mwenyezi Mungu wamefaulu wakapita boda, sasa wako Poland.
Je, mmepata taarifa zozote za msaada ambao wanafunzi walioko Kiev wamepata?
Hapo walipoingia boda, information imetoka kule Kenya Embassy, wakapeana hizo information that Kenya student waruhusiwe kuingia Poland. Hapo sasa hapo kwa kuvukaji hapo ndo tumefikia na government. So kuchukuliwa kama kwa mfano kama vile naona country zingine wanapanga ndege ziende zichukue student, hapo bado tujapata any information.
This is the
Orian Kaijage.
Asante Regina. Wanachama wa Umoja wa Ulaya wameunga mkono mipango ya mwanzo ya kuwakaribisha wakimbizi wote wa Ukraine kwa kipindi cha kufikia miaka 3. Kulingana na mpango huo, wakimbizi hao hawatahitajika kuwasilisha maombi ya hifadhi. Mawaziri wa ndani wa nchi wanachama wameunga mkono pendekezo baada ya Umoja wa Ulaya kuamua kuchukua hatua kufuatia Urusi kuivamia Ukraine kijeshi. Mhariri wa BBC wa masuala ya Ulaya, Katia Adra, anasema uamuzi huo ni namna mpya kabisa ya kushughulikia jambo hilo. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limepiga kura ili kuwa na mkutano maalum wa nadra wa Baraza Kuu la umoja huo ili kujadili uvamizi wa Urusi. Mkutano huo utakaofanyika leo Jumatatu ni moja jitihada za mataifa ya Magharibi kuitenga Urusi. Wajumbe wote wa Baraza la Usalama walikubaliana na pendekezo hilo isipokuwa tu Urusi.